Basi ni wasaa mzuri sasa wa kuweza kuanza ibada yetu hii ambayo imeandaliwa na wababa, ibada yenye upako, ibada yenye Roho Mtakatifu ndani yake, ibada yenye furaha na amani ndani yake. Sema amen. Sema amen. Bwana tunasema.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Andaa moyo wako kwa ajili ya kwenda kumsifu Mungu. Jiandae kwa ajili ya kwenda kumchezea Mungu. Amen. Umwema, umwemae. Umwema, umwemae. Umwema, umwemae. Umwema, umwemae. Mungu mwema. Baba mwema.
Jimbo la maombi kunako ajenda mbili ambazo zinaweza ikawa ni mkakati kwangu ambazo zinaniteteza, zinaleta utata. Cha kwanza, ndugu Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nikushukuru kwa kutenga eneo maalum kwa ajili ya makongamano maalum ya maombi. Lakini nataka nikwambie lile eneo ni eneo kubwa sana ambalo limepimwa kwa mraba na kwa futi na kwa Roho Mtakatifu, tena limepimwa kwa upepo wa kisulisuli. Nataka nikwambie kwamba wanaenda kama location zao za picha, lakini ikifika wakati wa maombi wanatimua. Sasa nataka nikwambie kwamba hii nayo shida sana, lakini leo nimekuja na majimbo kadhaa hapa ambayo yamekuwa ni shida sana kufika katikati ya makongamano. Jambo la kwanza ambalo ni jimbo ambalo linatatiza ni jimbo la Maserafi na Makerubi ambalo linajulikana kama jimbo la Praise. Hili jimbo limekuwa ni tatizo sana.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Tukapiga makofi waheshimiwa wabunge. Ametoa ajenda za muhimu sana na nafikiri
Samahani Mheshimiwa Spika wa Bunge, taarifa. Taarifa.
muda wetu haututoshi. Naomba usubiri, utauliza mwishoni. Waheshimiwa wabunge, naomba niwaambie tu kwamba mbunge wa jimbo la maombi ameongea vitu vya muhimu sana, na ninaomba Wizara ya Tayomi mkipita hapa mbele kujibu maswali haya, naomba mjibu maswali haya kwa hakika kabisa na msipuuze. Na jimbo linalofuata sasa ni jimbo la wababa. Naomba mbunge wa jimbo la wababa asimame kwa ajili ya kutoa hoja.
Mheshimiwa Spika, ndugu mawaziri, wabunge wa kuchaguliwa na wabunge wa kuteuliwa na rais, itifaki imezingatiwa. Ndugu Spika, asante sana, asante sana wabunge kunipongeza. Mungu awabariki sana. Ndugu Spika, na malalamiko yangu mengi sana. Baba hasa wengi wamekuwa hawatimizi majukumu yao. Wababa wamekuwa wavivu, tuseme hivi. Kwa sababu imagine kuna mbaba mmoja hajui hata kubeba spika, hajui kuosha vyombo. Na tukienda OGM tunategemea wababa wafanye kazi, lakini kuna mbaba amekuwa kimama mama jamani. Ndugu Spika, naomba hili jambo lishughulikiwe mapema. Malalamiko hayo sana mengine napata kutoka kuna mbunge kutoka jimbo la wadada alinifuata akaniambia wadada wanapungukiwa huduma ya usindikizaji, hasa cha Mbiti kule wadada wanashindwa kufika ibadani kabisa, 60% wanaogopa kufika ibadani, wanaogopa vibaka. Wababa wapo tu, wababa wanaogopa. Sielewa baba ana maini ni wana gani? Wababa wanaogopa kibaka na ni baba kweli ana nguvu ya Mungu. Sielewa anakaaje vipi au sielewa nini. Naomba jambo lishughulikiwe kwa sababu tunapoteza wadada wengi sana kutofika ibadani. Lakini wadada wanalalamika zaidi, lakini sio sana. Kuna jambo moja la wanasema yes, wanasema kuingizana majaribuni. Jamani, kuna wale wanaojua 2 in 1 wa bunge wenzangu, mnalisikia hiyo? Yaani kuna kitu kinaitwa 2 in 1. Kwa maana yake wa baba muda mwingine wanashindwa kuwasindikiza wa upande wa pili kwa sababu wanaogopa majaribu. Kwa sababu unakuta na jinsi anavyoingia ibadani, hayuko katika nguo za ibada. Anaingiza watu majaribuni. Naomba jambo lishughulikiwe mapema na ikiwezekana ndio wale wale wa mama na wazungumzia.
Mheshimiwa Spika, taarifa kwa mbunge Tunyani.
Hawana akili.
Mheshimiwa Spika, taarifa kwa mbunge Tunyani.
Taarifa, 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 Mheshimiwa mbunge, taarifa.
Mheshimiwa Spika, asante. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii. Natoa taarifa kwa mbunge Tunyani. Kwanza kabisa anatudhalilisha sisi wadada. Hii ni udhalilishaji kabisa, sisi wadada anatudhalilisha. Mimi hapa najiuliza, yeye je, ana watoto wa kike au yeye ana mwanamke hajaoa? Mheshimiwa Spika, mimi leo nilikuwa naomba mwongozo wa mundani tuambizane kabisa, kwa sababu tukiwa kwenye makongamano wao wanavaa hawavai soksi, wanaingia kwenye makongamano wakiwa na malapa. Tunaomba mwongozo katika. Mheshimiwa Spika, dakika moja.
Hajabaki heshima, naomba mtoe nje. Naomba mchukue walinzi wa ukuta.
Dakika moja Mheshimiwa Spika.
Naomba Mheshimiwa mbunge jimbo la wadada, naomba usikilize kulingana na kanuni zetu za bunge na mavazi ambayo umevaa, kwa sababu hayaridhishi.
Anaibisha kabisa, anatuingiza majaribuni. Tumwangalie. Hafai, hafai kabisa, hafai, hafai.
Naomba utoke nje tuweze kuendelea na bunge.
Anachafua hali ya hewa, anachafua hali ya hewa, anachafua hali ya hewa. Naomba atoke nje kabisa.
Naomba utoke nje.
Ndugu Spika, naomba
Asante sana Mheshimiwa mbunge, naomba tutulie sasa,
kwa sababu naenda mkutano mkuu.
na wakati huu atajibu maswali haya na utatumia dakika moja tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mawaziri wenzangu, naibu waziri wa Bunge, itifaki imezingatiwa. Asante sana kwa maswali ya majimbo yote, jimbo la Casfeta, jimbo la maombi, na sasa jimbo la Nitaenda kujibu maswali kadha wa kadha. Swali la kwanza nitajibu swali la mbunge wa Casfeta. Anasema kwamba michango haitolewi. Ni kweli hii imekuwa ni jambo sugu sana, na tuna imani kabisa kuna mikakati madhubuti inajengwa na wizara, kama vile mwisho wa siku wahitimu wote waandaliwe vyeti kulingana na ada zao. Tumeshaweka utaratibu. Kama mwananchi hajatoa mchango, manake hana sifa ya kuwa mwanajimbo wako. Elektroniki, mwanachama anajisajili online, atakapolipa ada ya wanachama cheti chake kinatoka automatic mwaka wa tatu. Nijibu swali lingine la mavazi wa baba. Wababa tusaibishane. Baba njoo kanisani umevaa viatu, njoo kwenye kongamano umevaa soksi, suruali umependeza. Wababa hai, baba ho. Amina. Lakini pia wadada, kuna mdada hapo umemtoa mbunge, umemtoa nje, alikuwa hajavaa vizuri kweli. Kwa hiyo tunawahimiza pia na wenyewe wasiwe ni watu wa kuwashawishi wakaka, waje vizuri. Kwa hiyo ndugu zetu wadada tunawahimiza. Amina.
Jimbo la OJM, jimbo la OJM.
Oje. Hili ni jambo muhimu sana, na tunaamini kwamba kila mwenye nia ya kuitwa na Bwana lazima aende wapi? OGM. OGM. Kwa tunatakiwa kila mwanamemba anayetaka kwenda OGM atoe, aombe na afanyeje? Kwa wizara yangu inashughulikia vizuri sana. Tunatoa matangazo, tunahimiza, tuna wazini wazuri wa kukusanya michango, tuna viongozi wazuri wa maombi. Kwa tunaamini Mungu atakuwa sawa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana, unaweza ukakaa. Na ni hakika kabisa ya kwamba majibu haya yanajitosheleza na wabunge mmeridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na hayo ndio majibu ya serikali. Na kwa wakati huu tumefikia mwisho wa bunge letu. Naomba tu nikaribishe wageni. Naomba jimbo la wababa wamekuja na wageni wa kutosha sana. Naomba msimame pale mlipo. Jimbo la wababa ni wageni wa jimbo la wababa. Kwa tumemaliza na kikao kingine kitatangazwa hivi karibuni sana. Asante sana.
Makofi kwa wakati wanatoka.
Vijana, vijana.
Wewe tunatoka kukaba wewe.
Vijana, vijana, Mungu hapendi mambo kama hayo. Mungu hapendi mambo kama hayo. Ni vyema mkapokea Bwana Yesu akabadilisha maisha yenu. Mtabadilika, mtakuwa watu wazuri na mtakuwa mnaishi kwa amani.
Hawa matapeli.
Ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Liko jina moja tu ambalo tumepewa wanadamu kuokolewa kwa ni jina la Yesu peke yake. Jina hilo ukiliamini utaacha ugomvi, utaacha bangi, utaacha ulevi, kila kitu, utakuwa mtu safi kama mimi.
Hilo jina lenyewe unalo.
Na bora ukaokoka sasa ukampa Yesu maisha yako. Kijana, ni bora usikilize ndugu yako anasema nini. Sikiliza moyoni mwako Mungu anakuambia nini. Najua
Wewe nitakukamata.
sema yeye Bwana Mungu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Unipokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ee Mungu wangu, naomba upokee kijana huyu kafanye safi kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kijana, bado moyo wako ni mgumu kumpokea Bwana Yesu.
Wewe ndio Lameki au sio mwenyewe?
Kijana, ni nini kwanza?
Ulameki amebadilika. Ulameki
Mambo ya Yesu haya, mambo ya Yesu haya, Mungu anabadilisha.
Ile jina ulilosikia siku ile.
Ile jina ile aliyesema Yesu sijui nani sijui. Hilo jina hilo unalo hapo?
Hilo jina ukiliamini ndugu yangu unakuwa jina lipo, jina halipo mfukoni, ni kwa amani, kwa kuamini ndipo Bwana Yesu anakubadilisha maisha yako na kuwa kiumbe kipya.
Hilo jina unalo?
Yesu asifiwe. Na ilianza kuonekana tu baada ya watu kuwa wanaingia humu ndani, hawakutegemea. Na tumeamua kukiwasha kweli. Miaka ya nyuma tulikuwa tukiahidi kwamba tutafanya, tutafanya, tutafanya. Lakini mwaka huu kwamba tumeamua kukiwasha mpaka kwenye zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi bila kuchukua nafasi kwa heshima na taadhima kumkaribisha mwenyekiti wa tawi Meshack Malawi kwa ajili ya mamlaka ya
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina, amina, amina. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi Mungu awabariki sana baba kwa ajili ya zawadi nzuri ambayo mmeifanya kwa ajili ya siku ya leo. Amina. Binafsi nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu najua haikuwa rahisi kufanya kitu kama hiki. Amina. Lakini pia wakati hivi vyuma vinaingia, wengine wakawa wanaangalia angalia kwamba hii ni nini. Amina. Lakini hizi ni stendi kwa ajili ya kuwekea speaker kama tunavyoona hapa. Kwa hizi tutasaidia tukiwa outreach na tukiwa OGM kwa kiasi kikubwa hatutasumbuka tena, wala vyombo havitakuwa vinaingia vumbi wala kuharibika. Amina. Kwa hiyo wababa, Mungu awabariki sana. Na kitu wa OGM, naomba makamu mwenyekiti wa OGM anapofika shangilie Mungu kwa ajili yake. Wadada, naomba mshangilie Mungu kwa ajili ya makamu.
Kweli tunamtukuza Bwana kwa ajili yenu wa baba. Kwanza mmependeza sana sana, lakini pia mmefanya vitu vizuri kweli, tumeby surprise yani kwa kweli, yani Mungu awabariki sana. Lakini kweli wadada walikuwa wanashangaa.
Hiki ndicho kipaji, yaani hii ndio level ya baba sasa, na sio hapa, ni zaidi. Unaona, yaani hii ndio level yenu wa baba. Ni vitu vile vikubwa vikubwa, sio vidogo vidogo, ni vitu vikubwa vikubwa. Kwa hiyo baba ulioko hapo, unavyoona hivi ndio jifunze, hata ukiwa kwenye familia huko, wewe ni mtu wa vitu vikubwa vikubwa. Amina sana. Basi mimi sitakuwa na maneno mengi zaidi, naomba nirudishe maiki mikononi. Karibu.
Amen.
Pana ujuzi na ustadi wa kufanya mambo makubwa ambayo hata kwa akili zetu hatukutegemea, lakini kwa sababu wamekupenda wewe Yesu, wameamua kutiisha miili yao, kutiisha hali zao za kiuchumi, wameamua Bwana kukutukuza wewe kwa mali zao, kwa muda wao, kwa ajili ya kutoa kwako Mungu. Naomba ukawakumbuke Yesu, kumbuka kazi yao Bwana, kumbuka maisha yao Yesu, kumbuka familia zao, kumbuka maisha yao ya baadaye. Ninatamka baraka, ninatamka neema juu yao, ninakataa kila mipango ya adui juu ya maisha yao, ninavunja kila nira juu ya
Tumebarikiwa, tumeinuliwa, tumefanyika baraka. Wababa 2021. Wababa 2021. Ya hapo ratiba yetu imejaa sana, iko fixed sana, na vitu vingine tumeviacha. Kwa vile ambavyo tumeviacha, mtusamehe sana kwa sababu ya ratiba yetu. Mambo ni mengi mno, vitu ni vingi sana na vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia hapo, wababa hatuna la ziada. Amen. Wababa mshangilie Yesu kwa makofi. Tu ya kwamba tulikuwa na wapigaji wetu wa maana, tulikuwa na wamama wa maana, tulikuwa na wababa waliopendeza wa maana, bila kumsahau MC wa maana. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Mungu katibu, popote pale ulipo, nikukaribishe sasa kwa ajili ya matangazo ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baba he. Kwa baba he. Kwa baba he. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana, muda wetu umekwenda. Mtaenda haraka huku kwa wazungu mkiwa mnagawa pipi leo tarehe 27 mwisho wa mwezi.
Bwana, tangu tumeanza tumeuona mkono wako, tumeuona uaminifu wako mtakatifu, Mungu wa kweli. Bwana Yesu, tunakubariki Mungu, tunakuinua, tunakutukuza. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana amefika na kuhudhuria kwenye ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu, ninaomba ukabariki watoto wako wa kike na wa kiume.